Leo nataka nizungumzie TFF, Tanganyika Freedom Fighter. Sawa. Kuna chapisho limetoka mtandaoni nasema kwamba Chadema na Kanisa Katoliki ndio wameanzisha TFF. Sio kweli. Mimi sio Chadema wala sio Mkatoliki wala sina chama, ila palipo na kweli na haki nitasimama na wenye haki. TFF, Tanganyika Freedom Fighters, imeanzishwa na CCM. Unajua ukianguka usiangalie ulipoangukia, angalia chanzo kilichopelekea wewe uanguke. Sawa. Kama CCM ingesimama kwenye haki kweli, sawa, na kuheshimu umma inaowatumikia, TFF isingeibuka. CCM imekuwa ikipuuza maoni ya wananchi kwenye kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Sawa. Serikali ya CCM imekuwa ikisifika kwa ufisadi na dhuluma kwa wananchi. Serikali ya CCM imekuwa inafanya mambo mengi yasiyopendeza jamii. Si tumeelewana? Na kibaya zaidi, wamekuwa wakijisifu hadharani. Ukianza kwenye uchaguzi, kuna polisi alisema rais wa Tanzania sio paka apigiwe kura, hata wao wapo, akaonesha ishara ya saluti na bunduki. Akaja mwana CCM mwingine akasema kwamba alikuwa kiongozi wa chinja chinja, tambua kabisa kuna watu washakufa. Mwingine akasema watu wakitekwa, wakipotezwa wasitafutwe. Kumbuka kuna watu wametekwa mpaka sasa hivi. Hicho ndo kimepelekea nini kuibuka kwa TFF. Alafu huyo mwana CCM huyo aliyesema kwamba watu wakipotezwa wasitafutwe, juzi kati katoa kauli. Sawa. Bana, huu ni mzabibu hapa. Juzi kati katoa kauli kwamba CCM itatawala hadi kiyama kwa sababu wanamiliki majeshi, jeshi la wananchi la kwao, polisi, magereza, vikosi vyote vya ulinzi vya kwao, mahakama, bunduki za kwao. Sawa. Biblia inatuambia hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa nguzo yake. Hao wanajeshi wanaojisifia yeye ni binadamu, na hapo hawafanyi kazi ya kujitolea, hiyo ni ajira. Hao ni wachumia tumbo. Ukitaka kujua kwamba sio watu wazuri, warushe mishahara yao ya miezi. Mwezi wa kwanza utawapiga sound, wa pili wanakugeuka. Sisi tumeelewana. Unajua hata mbinguni Mungu aliwaumba malaika akawapa kila kitu, lakini kwa siku moja walipishana kauli kule, wakageukana, zikachapwa mshua na wanaye. Sasa kama mbinguni zilichapwa watu waligeukana, itakuwa hapa Tanzania au Tanganyika hii? Kwa unapoongea hizo kauli, jua unaongea na watu milioni 70 wenye akili, wenye kuelewa kuliko wewe. Hizo kauli sio usiongee kama unaongea na watoto wako nyumbani. Sisi tumeelewana. Kapteni Tesha ashatoa kodi kwamba jeshini kuna watu wanampenda Lissu, wanampenda Heche, wanampenda Polepole, wanampenda Gwajima, wanamkubali Luhaga Mpina, umenielewa? Wanampenda Magufuli na wajalizika na kifo chake. Au sio wa CCM hao. Target ikikubali CCM inapinduliwa muda wote ule. Simenielewa familia. Narudi kwa TFF. Najua historia huwa inaenda afu inajirudia. Tanganyika wakati inapata uhuru kutoka kwa Waingereza, uhuru ulipatikana kupitia chama cha TANU. Herufi zao ni tano, herufi ni nne. Hii ni elimu ya kinajimu sasa. Herufi ni nne. TANU ilikuwa ina herufi nne.
Na ilianzishwa na mtu kutoka mkoa wa Mara, kabila la Wazanaki, Julius Kambarage Nyerere. Mwingereza akaondoka. Lakini TANU kwa nini haikudumu? Kwa sababu ilikuwa inagawanyika. Ndio ikazaliwa CCM katika muungano usiokuwa na faida kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ndio ikapatikana CCM ambayo ina herufi tatu. Ndio maana CCM ni namba tatu isiyogawanyika. Ndio maana watu wanakimbia wanarudi. Tumeelewana? Hiyo CCM namba 3 wanatumia. Na Tanzania haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ni Tanganyika. Na CCM haijapigania uhuru wa taifa hili. Sisi tunaelewana kitu kama hicho. Sasa CCM wanatumia namba 3. Kwa kama wangesimama katika uwajibikaji mzuri kweli na haki, CCM ingetawala kipindi kirefu sana, sababu ya ile namba 3. Ila kutokana na uovu wao waliofanya mbele za Mungu, kikombe chao kimejaa na kimefurika cha uovu. Chadema wanatumia namba 7. Cha 3, D ni 2, 5, Ma ni 2, 7. Chadema ni wasomi, chama cha demokrasia na maendeleo. Wanataka wachukue nchi kwa amani, kwa heshima, kwa kupeana mikono. Itakuwa ni ngumu kuitoa CCM kwa sababu CCM hawataki hilo swala. Sawa, ndio maana Mungu ameamua kumuinua mnyama kutoka baharini. Mnyama ni mamlaka, bahari ni watu. TFF ni mnyama ambaye anatumia namba 3, ambaye amekuja kivita. Yaani CCM itaondoka madarakani kwa vita, sio kwa demokrasia. Sisi tumeelewana. Kuibuka kwa TFF wanatumia namba 3. TFF, Tanganyika Freedom Fighter. Sisi tumeelewana. Ukija kufuatilia TFF ya kwanza, Tanzania Football Federation, ni mamlaka inayotawala na itatawala mpaka kiama. TFF, kwa sababu mchezo wa soka hata mambo yote yaharibike, lakini mchezo wa soka utaendelea na utakuwepo, utakoma siku ya kiyama. Kwa Tanganyika Freedom Fighter, kwa kuchukua jina la TFF, kimeanza kama kikundi, lakini hiki ndio kitakachoiondoa CCM madarakani kwa vita. Alafu hao ndio watakuja kutawala hii nchi, itakuwa chama tawala. Tumeelewana. Kwa kina Chadema, ACT na watashirikishwa katika serikali ya mseto chini ya TFF. Sisi tunaelewana kitu kama hicho. Kwa CCM ijiandae kuondoka madarakani kwa vita kutoka kwa TFF. Sawa. Na TFF hii ni siri sasa naitoa. Inapata ufadhili kutoka kwa Tanganyika wanaotumikia jeshi la Marekani. Na wale wa Tanganyika wanaotumikia jeshi la Marekani wameshaomba kibali Washington. Sawa. Kwa ajili ya kuja kufanya nini? Revolution hapa Tanganyika. Hao ndio wanaohifadhi nini? TFF. Kwa TFF ipo kweli, sio masiara. Na muda mrefu, na muda sio mrefu yani. Sawa, muda wote kuanzia hivi sasa yani mpaka kuelekea mwezi Juni nchi inaingia kwenye vita, ni tunaanza pale tulipoishia. Najua mnajua tulipoishia. Kipindi cha uchaguzi kuna sehemu tuliishia pale. Kwa tutaanzia pale. Unajua machafuko hayaji kwa bahati mbaya. Kuna malaika wawili, mmoja wa vita, mwingine kazi yake ni kuitoa amani ili watu wapigane. Kipindi cha uchaguzi walikuja wale, mimi ndio waona wawili. Unajua watu wengine tunaishi hapa na katika ulimwengu wa roho tupo, huwa tunapita pita kule, tunakutana na Mungu, shetani, sometimes tunatiana mieyusho na vitu kama vile. Walikuja hao, walivyotua, yule mmoja alichota kitu katika ardhi akaondoka, aliyebaki akauchoma upanga chini, ndo kikawaka. Wanakuja tena.
Wako njiani wanakuja. Kwa wakija even mwezi huu au mwezi wa tatu, tutaanza pale tulipoishia. Sawa, kwa CCM jiandaeni kuvuna mlichokipanda kwa muda mrefu. Mmepanda chuki kwa wananchi, mtavuna mauti. Si tunaelewana kitu kama hicho? Kwa rafiki zangu, ndugu zangu mliopo CCM, na washauri mjitoe kwenye hicho chama mapema. Sasa sitofurahi nikiona mnaangamia kwa sababu ya makosa ya watu wachache waliojisahau. Si tumeelewana? Jitoe, utangazie umma kupitia mtandao, bwana, mimi sasa hivi sio CCM, kwa naomba mniache, sitaki siasa, sitaki nini, na usijiunge chama chochote. Tangaza kujitoa CCM, ikatae siasa, sawa, uwe salama. Lakini ukibaki katika zile ndoto za kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, mimi sitolia, sawa, yakikukuta tendelea kunywa mzabibu, sio mzabibu hapo, tendelea kunywa mzabibu.